Wito huo umetolewa na meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF mkoa wa Mbeya, Dr. Eliud Kilimba, alipokuwa akizungumza na kituo hiki ofisini kwake, ambapo amesema kuwa bima ya afya ni suluhisho la kudumu kwa familia nyingi zinazokumbwa na changamoto za ghafla za kiafya.
Malengo sasa ni kuhakikisha kila Mtanzania kwa kweli anakuwa na uhakika wa matibabu kabla hajaugua, kwa maana ya kwamba apate kuwa mwanachama aweze kupata matibabu pale inapotokea kwamba ameugua. Ni kila Mtanzania ni sasa hivi anapaswa kuwa na uhakika wa matibabu kupitia mifumo ya bima. Ugonjwa unakuja kipindi ambacho huna fedha, ugonjwa unakuja pindi bila taarifa. Kwa hiyo mwananchi anapokuwa amejikatia bima yake popote pale alipo, na ukiangalia na mtandao mkubwa wa vituo vya kutolea huduma tulivyonavyo, ni maeneo ambayo wananchi wale ambao tayari wamefaidika nayo wamekuwa mnao ni mabalozi kwa wale ambao bado pia. Kwa hiyo tunawatumia wale ambao tayari wameshakuwa wanachama wetu na wamefaidika na huduma hizi, pia ni njia mojawapo ya kuwafikishia elimu wale ambao bado. Lakini sisi pia tunatumia njia kama za redio, mikusanyiko, popote ambapo kuna mkusanyiko wa Watanzania kwa sasa hivi, especially hapa Mbeya, na sisi tumekuwa tukipata fursa ya kuja kuongea na wananchi kuhusiana na masuala ya bima.
Baadhi ya wananchi mkoani Mbeya wameeleza kuwa bado kuna uhitaji wa elimu zaidi kuhusu namna ya kujiunga, faida zake na namna bima hiyo inavyofanya kazi katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Mtu unapompelekea kitu ni lazima kwanza umpe elimu. Akishapata elimu atajua umuhimu wa kile kitu, namna ya kuweza kukitumia. Sasa kwa swala la bima, inatakiwa kitu cha kwanza ipite kwanza elimu kwa kila mwananchi kwamba faida ya bima ni 1, 2, 3, 4. Sasa hiyo itampa uelewa mkubwa na mpana wa kuweza kujiunga na bima. Lakini ukisema tu bima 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 bima, haiwezi mtu akaelimika au akaona umuhimu wa kuweza kujiunga na bima.
Bima nimeona ina umuhimu kwa sababu hata kama mtu umepata tatizo kubwa, inaweza kukusaidia kupunguza gharama. Kwa sababu hawana elimu kuhusu bima. Kwa sababu hawana elimu kuhusu bima. Wangekuwa na elimu na wanajua umuhimu wa bima, basi wangekuwa na bima. Kama vile watu wanavyopiga kama sensa. So watu wanazunguka majumbani, wengine wanazunguka makazini. Elimu inapatikana hivyo hivyo tu. Wangewatoa watu kwa ajili ya kusambaza elimu.
Ni kwamba bima ina umuhimu kwamba juu ya gharama huwezi ukazitoa kwa wakati mmoja zote, sawa? Kwa sababu kama umeenda bima si unakatwa, ina maana unakatwa kidogo kidogo.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.